Mechi salama, hakuna mtu amepata injury, na naweza nikasema kwamba kwa swali lako, ugumu wa mechi unakuja kwa quality ya wachezaji, uwekezaji wa Yanga ukiangalia na quality ya wachezaji walionao na mimi wa kwangu, basi unakuta makosa yanayofanyika kwa wachezaji wangu ni ile quality tu. Basi kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa quality yao, uwekezaji wao mzuri, umeamua mechi ya leo.
Kocha, watu pengine wamejiuliza, japo hii ni taaluma yako, kumwona Mtenje Albano Juma kucheza nafasi ya fullback tofauti na ile nafasi yake ya kiungo wa ulinzi, pengine ulikuwa ni mpango wako mkakati ama kwa kuna tatizo ambalo lilipelekea kucheza pengine?
Lipo tatizo na matatizo mengine, sio kila tatizo unaweza ukatoa nje, wakati mwingine inaweza kawa unawapa wapinzani mbinu. Kwa hiyo problem ambazo tulikuwa tumeziona, alafu tukaangalia mpinzani wetu jinsi alivyo, tuliweka Mtenje pale kwa makusudi maalum, lakini ni application ambayo imejaribu jaribu kutupa, hata tukubadilisha bado tukawa bado hatujakaa sawa. Nasema tu kwa kifupi, sina mengi sana ya kusema kwa siku ya leo. Tunatakiwa tukubali kwamba quality ya wachezaji wa wenzetu na sisi ni tofauti. Labda tuseme tumchukue kocha wa Yanga aje awe katika timu yangu hivi kwa mfano, alafu kwa wachezaji wale wale, alafu mimi nipewe timu ya Yanga, unaweza ukapata jibu kama sielezi vizuri kwenye quality, unaweza ukapata kitu hapo. Yeah.
Kocha, mchezo wa pili mfululizo unazungumzia mara baada ya nyumbani, leo hii uko ugenini. Nadhani shida iko wapi, lakini pia namna ambavyo Yanga kusahihisha kosa lake?
Ya mpira wa miguu watu wanapofungwa ni kwa sababu wamesababisha makosa. Kwa hiyo na leo pia wachezaji wamesababisha makosa, yako makosa ya kiidara na yako makosa ya binafsi. Tatizo ni hayo makosa yaliyotokea. Sisi kama walimu kila wakati kazi yetu kudumisha yale yaliyo bora, lakini pia vile vile kurekebisha makosa. Kwa hiyo kazi yetu haiishi, kila siku corrections zitaendelea, na kuna maingizo ya wachezaji wapya, kuna wengine bado hawajaingia mpaka sasa hivi ambao tulikuwa ndo first priority yetu katika usajili wetu ule wa mara ya kwanza kabisa, lakini hawajaingia. Pengine tungewapata hao wote leo yangekuwa mambo mengine.